نفهم الحكاية وإيه غرضها وقصدها. مضروبة لينا الأمثلة، سهلة وبسيطة المسألة، حلوة الحياة طول ما القلوب خايفة.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih hamda shakirina lini'amihi almuthnina lah alqabilina alayhi la nuhsi thanaan alayhi huwa kama athna ala nafsihi wassalatu wassalam alatamani alakmalani almutalaziman ala sayyidil wujudi Muhammad rahmatillahi almuhdati lilalamin alfatihi lima ughliq والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد, ndugu wapenzi watazamaji, baada ya kumshukuru Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukiendelea na silsila yetu ya wanyama katika Al-Qur'an Al-Karim, na katika kipindi kama hichi biidhnillah tutakuwa na mnyama yule ambaye kwamba ametajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Surat Yusuf mara tatu, pindi Allah Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anaeleza kisa cha Sayyiduna Yusuf pamoja na ndugu zake. Walipotoka ndugu zake Sayyiduna Yusuf kwenda kwa baba yao kumrai ili amwache Sayyiduna Yusuf atoke na wao kwenda kucheza, baba yao aliwaambia, mimi naogopa asije akaenda akaliwa na mbwa mwitu, inni akhafu an yaakulahu dhibu, mimi naogopa asije akaenda kuliwa na mbwa mwitu. Katika wale ndugu kumkinaisha baba yao, akamwambia la in akalahu dhibu wa nahnu usba inna idhan la khasirun, ikiwa ataliwa na mbwa mwitu na sisi tuko kikundi, tuko wengi, basi tutakuwa ni katika waliokhasirika, ama tutakuwa ni waliokhasirika. Baba yao akawapa Sayyiduna Yusuf waende naye, lakini baadaye wakarudi na kanzu iliyokuwa na damu ya urongo, wakisema Sayyiduna Yusuf inna, wakisema kuwa ameliwa na mbwa mwitu, inna dhahabna nastabiqu wa tarakna Yusufa inda mata'ina faakalahu dhibu, tumekwenda sisi kwenda kushindana na kucheza, tukamwacha Yusuf katika mizigo yetu, akaja mbwa mwitu akamla, na ilhali alikuwa wamemtia katika kisima ndugu yao. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtaja mbwa mwitu katika sura kama hii mara tatu katika kisa cha Sayyiduna Yusuf pamoja na ndugu zake. Mbwa mwitu ni hayawanun muftaris, ni mnyama ambaye kwamba ni mwenye kuwinda na ni mnyama ambaye kwamba anashika wanyama wengine na kuwala, na ni mnyama ambaye kwamba wapo sampuli nyingi katika huu ulimwengu, wanakadiriwa kuwepo sampuli 40 katika ulimwengu kama huu, na ni mnyama ambaye kwamba ana nguvu sana. Baadhi ya wasomi wanasema bali ana nguvu hata kumshinda simba. Naam, simba ndio king wa mbuga, lakini ule ukinga ameupata kutokana na ushujaa wake, si kwa sababu ana nguvu sana, bali huyu ambaye kwamba ni dhib ama mbwa mwitu yasemekana ana nguvu kumshinda hata simba, na ndo maana wameuliwa wengi katika tarehe ukisoma, kwa sababu watu walikuwa wanaitikadi kuwa ukichukua ngozi yake ukaivaa, basi inakurithisha ushujaa, ama inakufanya ujihisi una nguvu, inakufanya ujihisi wewe ni shujaa, inakufanya uwe jabari. Ndio maana alikuwa akiuliwa sana na ikichukuliwa ngozi yake ikivaliwa mnyama kama huyu. Mnyama kama huyu anaishi kati ya miaka 12 mpaka 20 kama wanavyotaja maulama, na wanapatikana katika sehemu tofauti tofauti katika ulimwengu, mara nyingi katika sehemu ambazo kwamba zina baridi, zina snow, katika miti miti, na vile vile mara nyingine anapatikana pia katika sahari ama katika majangwa. Mnyama kama huyu ametajwa vile vile katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kama alivyotajwa katika Al-Qur'an Al-Karim. Ukirudi katika Musnad ya Al-Imam Ahmad ibn Hanbal, ukiangalia katika hadithi ya Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, utapata Mtume sallallahu alayhi wasallam akieleza kisa cha dhib ama mbwa mwitu.
Katika kisa ambacho kwamba ni maarufu amekieleza Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama kuwa safari moja mbwa mwitu amekwenda katika sehemu ambayo kwamba kuna mtu anachunga wanyama wake, akamchukua mmoja katika wale wanyama ambaye kwamba ni mbuzi na kukimbia naye. Na inasemekana mwenye hawa wanyama alikuwa ni Yahudi akijulikana kama Uhban ibn Aus, ambaye kwamba baadaye alikuwa ni mmoja katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alikuwa akiishi sehemu ambayo kwamba si mbali na Madina. Uhban ibn Aus alipomwona mbwa mwitu amemchukua mbuzi katika mbuzi wake na kukimbia naye, akamfukuza nyuma mpaka yule mbwa mwitu akamwachilia yule mbuzi. Lakini la maajabu ni kwa yule mbwa mwitu alizungumza, akamwambia tamnauni min rizqin saqahu Allahu ilai, asema unanizuia na riziki ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameniletea mimi. Angalia, anaiba mali ya watu kisha anasema ni riziki amepewa na Mungu. Na hii ndio lugha inayopatikana mara nyingi kwa waizi. Mtu anakwenda kuiba mali ya watu kisha akisema riziki hii imeandikiwa na Mungu, na akipatikana ameshikwa atasikia riziki ilikuwa tushaandikiwa na Mungu bana, bana anatupokonya. Asema unanizuia riziki ama unaninyima riziki ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniletea. Uhban akashtuka, vipi mbwa mwitu anazungumza tena maneno yenye sauti na harufu na ya kusikika? Akasema dhibun yatakallam, kwa mshangao akasema hivi mbwa mwitu anazungumza? Yule mbwa mwitu akamwambia, nitakwambia habari zilizokuwa kubwa zaidi. Amwambia kule kwenye mitende, akikusudia Madina, kuna mtume ambaye kwamba ametumilizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uhban akatoka kwenda mpaka Madina. Akifika pale akiuliza kuna habari zozote ya kupatikana mtume humu, akaambiwa naam, yupo yule aliyehama kutoka Makka na kuja Madina. Uhban akiingia kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, hata kabla ya kuzungumza naye chochote, anamuuliza Mtume, anamuuliza Uhban, amwambia mbwa mwitu amekwambia nini sasa hivi? Tayari salamu zishafikishwa kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, ashafikishiwa habari Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anamwambia Uhban, mbwa mwitu amekwambia nini sasa hivi? Ikawa ni sababu ya yule bwana kusilimu na kumwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Somo kubwa ambalo kwamba tulipata katika kisa kama hichi ni kuwa mbwa mwitu anamtambua Mtume, mbwa mwitu anamtambua Mwenyezi Mungu, mbwa mwitu anamlingania mtu kwenda kuingia katika dini na kwenda kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tujiulize mimi na wewe ndugu yangu mtazamaji, je, tunamtambua Mungu? Je, tunamtambua Mtume? Tushakuwa sababu ya wangapi kuingia katika dini? Ama sisi ni kinyume, tumekuwa ni sababu ya kuzuia watu kuingia, ama na wale walioko ndani tumewatoa badili ya kuingiza walioko nje. Kwa hivyo lazima tufanye ghera, tusikubali kushindwa na mnyama kama huyu. Ndugu mpenzi mtazamaji, mnyama kama huyu ana sifa nyingi ambazo kwamba ako nazo, ambazo kwamba ni masomo tutatakikana tuchukue kutoka kwake. Zile mbaya tumwachie mwenyewe, lakini kuna na zile nzuri ambazo kwamba ni nyingi ziko kwa mnyama kama huyu, twafaa kujipamba nazo. Sifa ya kwanza ambayo kwamba ni nzuri ipo kwa mnyama kama huyu ni sifa ya wafaa, ni sifa ya kutofanya khiana. Yani ni mnyama ambaye kwamba anakumbuka fadhila, ni mnyama ambaye kwamba hajui kitu chaitwa kutembea tembea nje na wengine. Yani akiwa na ahli yake ama mke wake, basi ni huyo huyo tu, hazunguki kwenda, yani si mwanamume ama mume wa mbwa mwitu kutembea na wake wengine, wala mke wa mbwa mwitu kutembea na wanaume wengine, kama ilivyokuwa mchezo ambayo kwamba imejaa katika jamii zetu, kila mmoja anazunguka na kila mmoja, yani kila mmoja anatembea na kila mmoja. Kwa mbwa mwitu hakuna kitu kama hicho. Lakini vile vile katika sifa ambazo kwamba ziko kwa mbwa mwitu anajulikana kama al-ibnul bar. Wamempa jina kama hili wasomi, wanamuita kama mtoto ambaye kwamba ni mwenye kufanyia wema wazazi wake. Yani pindi mbwa mwitu wazazi wake wanapokuwa ni watu wazima tena taabani, huwa anatoka yeye kwenda kuwawindia na kuwaletea chakula, Anawaangalia mwenyewe na kuwasimamia na kuwachunga na kuwalinda. Hivi ndivyo anavyokuwa mbwa mwitu. Swali ambalo kwamba tutaikana tujiulize mimi na wewe ndugu yangu, je, sifa kama hii ipo kwetu? Vipi wazazi wetu wanapofika katika uzee tunawaangalia? Je, tunawahifadhi? Je, tunawahudumikia ama tunawatupa katika majumba ya wazee? Mara ngapi unapata mtu anawatupa wazazi wake, ima anamtupa na mfanyakazi kama atamwacha katika majumba, ama atapeleka katika majumba ya wazee. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema imma yablughanna indaka alkibar, wafikie uzeeni kwako. Indaka, hakusema katika majumba ya wazee. Wewe ulipokuwa mdogo hakukutupa kukupeleka katika majumba ya watoto, mbona wewe sasa unawatupa unawapeleka katika majumba ya wazee? Kwa hivyo ni somo kubwa ile ambalo kwamba tunatakikana tulisome kwa mnyama kama huyu, al-ibnu al-bar, mtoto ambaye kwamba ni mwenye kufanya wema kwa wazazi wake. Na sisi tuwe ni wenye kufanya wema kwa wazazi wetu, ni wenye kuwatendea wema wazazi wetu, haswa pale ambapo kwamba wanafika katika ukubwa, tuwahudumikie wenyewe kama walivyotuhudumikia tukiwa wadogo, tuwasimamie wenyewe, tusiende kuwatupa katika mikono ya watu wengine ambao kwamba hawatowathamini wala hawatowajali. Lakini vile vile katika sifa ambazo kwamba zinapatikana kwa mnyama kama huyu, ana izzatu nafs, ana nafsi ambayo kwamba ilikuwa ni aziz, hali kitu kichafu, hali isipokuwa fresh, kitu ambacho kwamba ni mzoga, pengine umeharibika, umechafuka, hakitaki kabisa wala hakikaribii. Yeye kila saa anakula nyama ambayo kwamba ni fresh, anakwenda kuinda ndo aile ikiwa ni nzuri ambayo kwamba haijaharibika, hali isipokuwa kizuri. Na hili vile vile ni somo ambalo kwamba tutatakikana tulichukue mimi na wewe, tusile isipokuwa ni kizuri, tusitafute vilivyokuwa ni vibaya, vilivyoharibika ama vilivyokuwa ni vya haramu, tukaenda tukavitia katika midomo yetu na matumbo yetu. Lakini vile vile katika sifa ambazo kwamba ziko kwa mnyama huyu, huyu hatulii sehemu moja, ni mnyama ambaye kwamba anatanakala, anakwenda sehemu mbalimbali. Na ndio maana baadhi ya maulama watuambia kwa siku moja anaweza kutembea kilomita 19, takriban kilomita 20, anakwenda sehemu tofauti tofauti, hatulii sehemu moja, akitafuta riziki, akitafuta na maisha. Na hili ni somo tutatakikana tulipate mimi na wewe. Kwa nini ugandame katika sehemu moja? Mtu anakwambia hapa ndo nilipozaliwa na nitakufa. Nani ankwambia hilo? Mtume sallallahu alaihi wasallam anzaliwa Maka, lakini afariki Madina. Mtume ameishi Maka, lakini alikaenda kaishi na Madina. Na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walitawanyika, kuna walokwenda mpaka China, kuna walokwenda Sham, kuna walokwenda Masri. Ukizunguka katika huu ulimwengu utawapata wamezikwa sehemu mbalimbali. Sayyidina Abu Ayyub al-Ansari utampata amezikwa Uturuki. Ukienda huku Muadh ibn Jabal utampata amezikwa Jordan. Ukienda Bilal ibn Rabah utampata amezikwa Syria. Ukienda huku Uqba ibn Amir al-Juhani utampata amezikwa Masri. Walitoka wakaenda wakatafuta maisha, wakatafuta riziki sehemu mbalimbali. Kwa nini mimi na wewe tuna lazima pale pale tulipo, hatutaki kutoka, tunataka maisha, na hali ni ngumu, na pengine hakuna kazi, pengine mambo si mazuri pale, lakini una lazima ukae pale pale. Nenda ardhi ya Mwenyezi Mungu, ardullahi wasi'a fatuhajiru fiha, alam taku ardullahi wasi'a. Mwenyezi Mungu atuambia katika Al-Qur'an Karim, kwani ardhi ya Mwenyezi Mungu haikuwa pana mkafanya hijra mkaenda sehemu mbalimbali? Kwa hivyo ukiona mambo hayakuwa mazuri katika sehemu ambayo kwamba uko ndani yake, toka, fanya hijra, gura, hama, nenda katafute maisha kwengine, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufungulie. Na kwengine ukienda hayakuwa mazuri, nenda kwengine. Ardhi ya Mwenyezi Mungu ni pana, usijifunge na sehemu moja, ndugu yangu mpenzi mtazamaji. Lakini katika sifa ambazo kwamba si nzuri zinazopatikana kwa mnyama kama huyu, moja nayo ni sifa ya makr, ana sifa ya vitimbi. Naam. Na hatakikani kwa mtu katika umbile lake haswa mu'min awe na vitimbi ama kuwafanyia wenzake vitimbi. Ni sifa mbaya ambayo kwamba haitakikani kupatikana kwa mu'min. Lakini vile vile katika sifa ambazo kwamba si nzuri pia zinapatikana kwa mnyama kama huyu, inasemekana huwa mara nyingine wanatafunana wao kwa wao, na hiyo inapatikana mara nyingi anapokuwa mmoja wao pengine ni mgonjwa ama amejeruhiwa, basi huwa wako tayari katika kumtafuna. Hapa ni somo kubwa ambalo kwamba tutatakikana tulipate, tusilane sisi kwa sisi. Sisi kwa sisi tutafunana, sisi kwa sisi twamalizana, Sisi kwa sisi twavurugana, twaharibiana mambo yetu, badili tushikane, badili tupendane, badili tusaidiane, badili tusimame pamoja, kila mmoja awe atakuwa ni pila na ni nguzo ya kumpa nguvu mwenzake. Sisi hatuko hivyo kabisa. Na mwenzetu mmoja akiharibikiwa ndo twafurahi, na mwingine akifaulu twaudhika. Mmoja katika wazee wenye hikma asema, ukiona watu ama ukipita katika baraza ama sehemu ukaona watu wamekaa wamefurahi ama wana furaha, ujue kuna mmoja wao ameharibikiwa. Lakini na vile vile ukipita katika baraza ukaona watu wamehuzunika, wamekunja uso, hawana raha, ujue kuna mmoja wao kafaulu, kuna mmoja wao mambo yake yamwendea vizuri. Sasa hili ni tatizo kubwa ambalo kwamba lipo kati yetu sisi katika jamii zetu. Ukimwona mwenzako anaendelea mambo yake yanamwendea vizuri, badili umpe nguvu, badili umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amzidishie, we ndio mwanzo watafuta mbinu na vitimbi za kumwangusha. Itakuwaje? Tulikuwa naye juzi tu hapa, itakuwaje leo awe atakuwa juu yetu? Kwa nini awe nacho sisi tusiwe nacho? Hii si tabia nzuri, ni tabia mbovu ambayo kwamba inapatikana kwa mbwa ama kwa dhib ama kwa mbwa mwitu. Haitakikani kuwepo kwetu sisi, ndugu wapenzi watazamaji. Kwa hivyo hizi ni baadhi ya sifati ambazo kwamba zinapatikana kwa mnyama kama huyu dhib. Tumesema mnyama ambaye kwamba ametajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Surat Yusuf, katika sura kama hii ambayo kwamba imeeleza kisa cha Sayyidina Yusuf alayhi salam pamoja na ndugu zake. Taban hakumla Sayyidina Yusuf, na damu iliyokuwa katika nguo ya Sayyidina Yusuf ilikuwa ni damu, haikuwa ni damu ya Sayyidina Yusuf wala haikutokamana na dhib, alisingiziwa. Lakini tunajua kuwa dhib ni mnyama ambaye kwamba ni muftaris na anatafuna hata wanadamu, na ukiingia katika mikono yake hutoshopoka, atakumaliza tu. Lakini hakumla Sayyidina Yusuf alayhi salam, ilikuwa ni vitimbi ambavyo kwamba walivipanga wao wale ndugu zake, wakaenda wakamtia katika kisima kutaka kumweka mbali na baba yao, kwa sababu wamehisi Sayyidina Yaqub alayhi salam alikuwa akimpenda zaidi Sayyidina Yusuf alayhi salam. Kwa wivu wao na mahaba ya baba yao kwa ndugu yao huyu, wakaona wampoteze ili yale mahaba pengine yataondoka yaje kwao, na wala hilo halikutokea. Tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku sifa nzuri zilizoko kwa mnyama kama huyu, lakini na vile vile atuepushe kutokamana na sifa mbaya ambazo kwamba zinapatikana kwa mnyama kama huyu. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.
الله. القرآن زي ما دلنا على سكة نور وسعادة، وصل لنا قصص الحيوان نتعلم منها زيادة، علشان ربنا بيحبنا نزل لنا أحلى.